So huyu mamake aliwatolea manyoya. See how beautiful they are. Very nice. Very beautiful, yeah. Just like a small babies there in the nursery.
Majamaa, hizi ni sungura alikuwa anabeba masi. Hebu chukua kwa jagi, chukua jagi.
Oh, nishikie moja. Come here. Ah. Yeah, see, jana zilikuwa out zikanyeshewa. Just a minute, just a minute.
Sasa nakuuliza aje? Hii kitu ukitaka kujua hii ni kike ama ndume na ziko hapa zote zimechanganyika. Woza woza guys, your boy again, something green in the building. So leo tuko mashambani. Tuko katikati ya town. Unajua katikati ya town kila kitu lazima iko. Leo tumetembelea Morio wazee. Tuko na ma project huku nje na ni mbaya. So leo tumechinja kondoo. Mimi leo tumechinja kondoo. Sijaichinja lakini leo imekuwa ya kwanza. Nimeona watu wakifanya hiyo. Tumezipea dawa. Unaona? Hiyo ni about being mwanaume. Inafaa uzoee vitu kama hizo. Sisi tuwapeleke na mtaani wacheki. Cheki design.
Hey, ni mbaya. Sio chinja chinja.
Mimi nikiwaambia ni mbaya, unajua hata wataki kusikia. Wacheki hizo ma design. Bana, si kwa ubaya. Mtu akikupea ulala hapa si unalala tu ama. Eh? Wewe rudi huko. Mtu akikwambia ulala hapa unalala, unatengeneza hapo kando alafu unaziweka mara mbili. Pitisha huyu jamaa kama.
Sasa mimi nataka nilale hapa.
Mtu akwambie Upige nini hapa?
Eh. Mondi. Kaa huko, yeye ndio Mondi huyo.
Upige kambi hapo hivyo. Acha nikupige huko hapo. Upige design yako hapo. Aka nika room.
Yaani karumu hapa ni karumu ka kuweka kondoo.
Juma jamaa hata mimi hata hata mimi nini yangu inatoshana kama hii.
Tupata tudogo tu tatu.
Room yangu mimi inatoshana kama hii.
Room yako inatoshana kama hii. Wewe na kondoo mnatoshana tu. Lakini zile za kondoo ni tatu.
Eh?
Acha zilikuwa ile hiyo moja tumechinja. They were actually like a four.
Eh.
So tumechinja moja. There's a small space ya kuweka hizi kondoo zinakaa zina chill.
Na sasa nauliza aje?
Zile chakula.
Hiyo kwani rada nini imefanya ikaa?
Ah, hii ilikuwa imezeeka. It's around 8 9 years old. So it's around 8 9 years old.
Eh?
Eh?
8 and 9.
8 or 9 years there. 8 or 9 years.
Oh, ikifika miaka 8 hapo hivyo inashindwa kutembea.
Eh, ah, ishazeeka.
So hiyo hivyo inatembea.
Ah, ilikuwa inatembea, inatembea, kutembea, inatembea, ilikuwa alive. Lakini ilikuwa ishazeeka. So we decided to ikuwe kitoweo for now. Eh, tuko bado tuko na stock bado iko.
Na kama hiyo inaweza nini ama kuna venye unaweza itibu alafu irudi kuwe fit.
Eh, ukitibu inakuwa tu poa, lakini sasa sababu ilikuwa imezeeka ni kama tu anything iko na wear and tear. Ishafika lifespan yake.
Oh, imefika mwisho.
Tunashukuru, eh, mwisho umefika, tunashukuru. Lakini sasa unaona tuko na stock hapa hivi, hatujamaliza stock.
Sasa
We still have some stock remaining.
Sasa tena izae. Sasa unajua sasa venye imefanya hivyo inafaa inabidi tena izae ingine moja.
Tunaongezea. Kuna hii ingine huyu ni mjukuu wake.
I replace.
Ni kitukuu kwanza, ni kitukuu.
Huyu.
Si mjukuu, huyu ni mtoto wa mtoto wake.
Majamani mbaya.
Huyu ni mtoto wa mtoto wake, sababu mamake ndio huyu hapa. Na huyu mamake amezaliwa na huyu ameenda. Na huyu mamake ndiye alizaa huyu mwingine sasa.
Hey.
Si? So
Lakini mbona nyinyi mnafanya uvukaji bwana? Eh, na hata mimi nilikuwa napenda lakini sasa vile siku hizi sina nini inaitwa aje?
hauna space.
Sina space.
But sasa space ndogo hii bado unafanya. See, it's a small room, it's around 10 by 2.
Space. Eh.
Very small space.
Ah, unajua nimeona nyinyi mko na vitu mingi, makuku, sungura, nini na nini.
Cha makuku, bata.
Hebu tuone hizi. Na hizo unazirada, unarada hizi masungura ma watu.
Na kuna bata. Na sungura nazijua, guinea pig.
Sasa mimi nilikuwa napenda hizi, mimi nilikuwa napenda hizi nikiwa mkidi.
See? Mhm.
Majamaa, hizi ni sungura, alikuwa anabeba masi. Hebu chukua kwa jagi, chukua jagi.
Oh, nishikie moja. Come here. Ah. Yeah, see, jana zilikuwa out zikanyeshewa. Just a minute, just a minute, hold on.
Sasa nakuuliza aje?
Mhm.
Hii kitu ukitaka kujua hii ni kike ama ndume na ziko hapa zote zimechanganyika. Juzi kuna siku ingine tukapata mwingine inataka kuzalia hapo. Sasa utajuaje?
Mm. So ukishika sungura akiwa makike, ukifungua hapa chini katikati ya miguu utaona hizo they are parts.
Oh, nyonyo.
Yeah, kuna nyonyo for female na kuna the organs, the male organ.
For male.
Yeah, kuna male organs na female organs kama tu mwanadamu. Kama sungu jiko kuna dem na kuna chali, so ziko the same kabisa. Ukifungua hapo utaona dem na chali.
Okay, the problem is hiyo kitu imenichanganya ni hizi vitu ziko hapa mingi hivi.
Yeah. Okay.
Then kuna tuseme umepata moja imezalia hapa.
Yeah. How do you separate them?
So how will you differentiate that?
Oh.
Hii ni ya hii, hii ni ya hii.
So normally lazima kuwe separate before, lakini kama utakuwa umechelewa kupata time ya kuseparate, ukishika hiyo sungura ya kike, ukiangalia kutoka chini utaona kama imetoka kuzaa jana, umeangalia asubuhi, it might have some blood sheddings ama some nini hapo kwa the female organ.
The organ, yeah.
Yeah, utaona kuna tu kama blood sheddings sababu ya kiubadhi.
So utajua hii ndio mamake. And then mamake utapata ametoa manyoya. Akishatoa manyoya ndio atumia kufunika hizo sungura watoto wasisikie baridi, because sungura nyingi zikizaliwa zikiwa watoto hazinanga manyoya. They are like a normal skin.
Tudogo kuna
Yeah, you can have see, yeah, actually they're here. Unaweza ona hizi. Si unaona hizi?
Waonyeshe.
Tena kufungulia kidogo. See. Kama hizi hapa, hizi hazina manyoya vile. So huyu mamake aliwatolea manyoya. See how beautiful they are. Very nice. Very beautiful, yeah. Just like a small babies there in the nursery. So hii manyoya mamake, naturally mamake anazipea hizi manyoya.
Hizo zinafunika sasa.
Inajitolea, inajitolea tu, inazifunika, zinashika joto. So unapata ukienda kwenye kama ziko nyingi hapo chini hivyo, ile moja tu you realize there's one ishajitoa manyoya.
Alafu sasa unajua hiyo ndio yenye imenini.
Imejinini mostly watu kosa kuona utaona kuna ka blood sheddings. Za kuziona hapo ndani. So sungura
Mazeni bai, lakini sasa si nini inawapea nini hard time? Juu bana hizi zinatakanga usafi mbaya sana.
nini? Usafi lazima, unajua ukiwa mkulima lazima upende usafi. Sasa huwezi kuwa mkulima na ukose kupenda usafi. Hapa hivi tulizi change.
Hapa kuna moja yenye niliona ilikuwa imezaa.
Tulichange. Sasa kuna hizi, yani watoi.
Au ni hizi ni ndogo.
They yani watoi, yeah, they are 2 months old. Actually 3, 2.5 to 3 months.
Lakini sasa hizo zimezaliwa tu hapa hapa bado.
Hapa hapa tu, yeah. Hizi zote zimezaliwa hapa. Hakuna zingine yenye zimezaliwa hapa hivi. Zile zamani zote zishaisha. Sasa ni rotational.
Eish. Jamaa mnafanya kazi mzuri.
Naona hapa hizi ni wakubwa sasa. Hao ni watoto, hao ni wakubwa.
Na hizo niliona ni kama ziko na watoto alafu zimeua.
Ah,
Naona hapo.
wapi hapo?
Hapo kwa kona hapo.
Sidhani. Oh, labda moja ilizaa na tukuona. Unajua zingine zo like any animals hupata hata miscarriage.
Na si hii kitu inafaa idini. I protect mtoto wake.
It's supposed to. Lakini sasa the way things have changed. Unajua si wild. Hizi ni locally localized sungura. So zingine zina behave tu kama normal. Zikiwa nyingi they just trying to survive. Yeah.
Also
So if you are a farmer usipokuwa careful kuzichunga na kuangalia venye zina timing yao ya kuzaa na kuchange over from this small house to the next one the way it's supposed to do.
so like what kitu unajaribu kusema ni inafaa tuseme ikizaa kama zikiwa mingi hapo.
Yeah.
Inafaa unaziseparate, unaitoa hapo unaiweka hapo.
Actually by the time inashika ball normally unafaa kui separate.
Eh. Ukishashika ball.
Inafaa separate. Na unaweza tell ikishashika ball when it's a female. You can tell.
So guys bana kama mnataka
Na kuna guinea pigs. You want to see about the guinea pigs? You want sungura only?
this one I wanted this one most because there was a time I used to have this, nilikuanga na hizi home.
Yeah, the small small ones. Yeah. It's called guinea pigs.
So iliaichimba ikatoka imeenda, ilichimba ikapotea.
Ulikuwa na guinea pig home? Ulikuwa na wild, wewe ulikuwa na hizi domesticated. Sasa domesticated.
Hizi ni kanyuru bana. Sasa okay, na nikuulize about this.
Kanyuru.
Hizi unaweza nini? Unaweza fanya. Unaweza toa zitembea hapa alafu zirudi.
Yeah, but when place yenye si kubwa sana kwa radius. Place kwa encaged, kind of caged bado. Si very open.
Like haifai iende mbali.
Si very open. Sana tudogo one ziko na so many nitwaje predators from hizi nini za juu hizi kama ile unaona ile hawk ile hizo kuku zinapiga hizo zinachukua, dogi zitakula hizi panya kubwa kubwa, hizi panya za Nairobi.
Oh, hiyo
Unaona hizi panya za Nairobi?
panya? Acha, sasa kitu yenyewe ni panya.
Kuna zile panya kubwa hizo zinaitwa mtembei, hizo panya zinaitwa mtembei.
Aya, panya ikule hii. Eh,
Panya za kula sungura.
ikiwa iko uhai.
Hiyo ndio kuonyesha hiyo panya sasa, hujaiona hiyo panya.
Ati kuna panya inaweza kula sungura.
Uliza cameraman anajua, ashaona panya kubwa hivyo. Cameraman ashaiona nitakuonyesha.
Wewe kamera, ati panya inakula nini?
Mtembei, mtembei, inaitwa mtembei.
Mutembei.
Panya ni kubwa kushinda paka.
Yeah. Sasa na hiyo panya kama hiyo ikipatana na nini? Ikipatana na paka.
Paka nyingi hazikulangi hizo panya. Sababu zinaweza pigana sasa zina avoid.
Sasa zinaachana tu nazo.
They don't struggle to fight them and get them as food. Wanachana tu nazo. They're called mtembei.
I saw even kuna bata.
Mtembei, yeah. Kuna bata pia.
Hizi vitu karibu zote, unajua hizi vitu karibu zote mimi by the way kuna kitu sijavuka.
Hadi bata. Kuna bata hapo.
Karibu zote, karibu zote.
Hapo ni feeding trough ya nini? Ya kuku na bata. Unaona? Bata ziko huko ndani zinataka kutaga, zinajisikizia kutaga.
Hizo zikitaga huwa zinajificha.
Na kuku kwa giza huko ndani.
Hey, wamejipanga bana.
Hiyo kutaga hapo hivyo.
Na kuku.
Vifaranga.
Sasa kuku kama ikiwa hapo nitaka
Kuku hiyo inatakanga mahali popote.
Ah, kuku iko nyumba yake huko kando. So normally they don't nini? They don't actually like mix mahali pa kutaga.
So alafu sasa kitu pia mimi nilikuwa na prefer bana.
Alafu
Okay, mi what kitu nilikuwa napenda most ilikuwanga njiwa. Why don't you, yeah, dove.
njiwa, oh damn. Sasa Njiwa ni kitu poa sana, but njiwa sasa ku maintain njiwa, unajua mostly zikai kufungiwa kama hizi. Njiwa zinaenda mbali na zinarudi.
Eh, asi.
Na zinavutanga a lot of predators in terms of ukiwa na kuku, inavuta hizo ma eagles na hawk.
Si ndio?
Njiwa na hawk zinapelekananga hivi, kama hujajua. So kama hizo vuta a lot of predators, zinaleta nini, zinaleta
Base unapata sasa tuseme hizo nini ziko karibu, juu zinajua zinatokeanga hapa.
So zinakuwa hapo hivyo nini. Yaani njiwa ziko kind of na uchafu nyingi sana sababu itaenda kukunywa juu ya mabati huku na nini na nini.
Njiwa.
So saa zingine clean up inakuwa ni a bit of stress na nini. Unless you are doing like large scale. But kama unafanya hizi ndogo kidogo ni sawa. So hizi kuku kusafisha hapa ni rahisi, unaona? But njiwa ukishaanza kuziweka huku juu, saa zingine ukiziachilia sana it becomes a lot of menace and nuisance.
Pia mi nimezoea kuchinjia either chini ama kama imekaa hiyo position nyingine.
My friend, alafu sasa tena nguruwe bado.
Ndio iangukie kwa
Nguruwe hapana.
Nguruwe hiyo itasumbua.
Nguruwe ziko huko ushago.
Hiyo itasumbua.
kama iliangukia.
So guys, today I met one of my friend in town. Vile tunasema mazee, lazima tu bado tuendelee kusukuma. Alafu umenikumbusha kitu, bado tunaweza bado kumbe bado hata ukiwa town bado hii shughuli bado inaweza endelea man, si ati nini.
Inaendelea tu as long as you have a small space.
Inaendelea vipi? Alafu sasa what about income?
Income.
Do, yani zinaleta do.
Well, we are doing it commercial, italeta do. But for this one, it's not very commercial. It's commercial halfway. Like, huwezi kosa nini, kuku yako utakosa 1,000 shillings to sell. You need to means like jogoo yako 1500 to 2000 to sell.
Hii hata unajua nini?
Kondoo utakosa 7000, but not large.
How much for jogoo? How much for jogoo?
Between 15 to 2000, depending on size.
Okay, like this one.
This are 2000 shillings now.
Hebu onyesha hii Scott.
Hii ni 2000. Hii ni mnyama hii.
Eh?
Huyu. Hizi ni kilo ngapi?
Elfu ngapi?
Hizi 2000 hizi.
The last time I bought this one nilinunua na 800.
Ni cross breed.
The last time I bought, yeah.
Ushago. Ushago, si ndio?
Yeah.
Hapa si ushago, hapa ni Nairobi. 2000 hii. Tukienda chini sana 1800.
So like tuseme 1800.
Tukienda chini sana for jogoo, for hizi mwera hizi nini za kike na nini 1500 to 13 to 1500 there depending na size pia. Hiyo ni kienyeji, kule kienyeji imeshiba ikakula vizuri.
Si mnitafutie space hata mimi naweza anza hii news.
Hii huwezi kosa kitu yako, utakosa do ya gas, utakosa do yako ya mara mbili tatu hivi tatu.
Wallahi. Hata sema tu saa hii gasi kisha utoke na hiyo ni sure bet gasi inakaa.
Ah, mimi hata mtu wa gasi nimpelekea hivi niambie nipe gasi yangu hiyo ndogo ya 1500 na mtu kwa nini?
Hata gain yana kupiga.
Familia inakula. Ah, familia inakula. Familia inakula iko sawa.
Yo, jamaa sasa mimi nikawa nimeanza kupenda hii design. Nimeanza kupenda hii mtaa.
Design iko sawa kabisa.
Sasa hata mimi nitafutie space. Pia mimi very soon.
Spaces you can lease, you don't need to own the space. Something you can lease. It's not like people are afraid even to lease spaces. You get a small space, you can lease, then you do your business, you do your thing.
So that
As long as you're able to agree with the owner, so you're good to go.
yeah, exactly.
You can lease, you don't have to buy like, I don't know, millions of money, but you can lease for certain period when once you're able to agree with someone.
Wow, I'm happy to meet you, man. Today, I guess this was one of my goodest day. Okay, like mimi nimeona vitu zenye nimeonanga nikiwa mkidi. Kama tuseme ni vitu zenye nimefanyanga nikiwa mdogo. Sasa nimeona pia mtu mkubwa anafanya. Unajua saa zingine mimi nilikuwa nafanya unaambiwa vitu za watoto.
Kama huwezi shika
Mzae wangu alikuwa anapenda zingine saa zingine mpaka alikuwa ananinyang'anya. So I'm happy to see watu wakubwa pia wanafanya hiyo design.
Na ni poa sana.
So guys, bado tuko hapa, acha tupige pige shughuli. The end of the day lazima tuangalie hiyo kitu iko aje.
Ingia. Eh, au pona, wacha kusumbua. Sawa.
Aka nikadonyele.
Eh, kadogo so. Sawa. And you know ni responsibility yangu ya kuzitibutibu hivi. Na kako weak sana. Ukiona hivi kalikula vitu.
Vitu mbaya. Hizi zinakuanga na vitu mbaya kweli. Hizi zinakulanga anything.
Unaona hizi mbolea hizi? Hizi mbolea watu wanatupa vitu mob sana. Unakuta mtu amechukua, ameua panya, amewekea dawa, ameweka kwa ugali, sasa anatupa kwa mbolea. Huyu naye anakuja anakula, anagonjeka tu. They eat a lot of hizi mbolea kuna uchafu mob sana zinatupa.
Haka
So saa zingine kuvaccinate dawa za kila wakati ni muhimu sana.
Na sungura ikikuwa mgonjwa tena unaitibu ama?
Ndio mbuzi dunga hata sindano. Penyewe lazima
Sungura unaidunga shindano?
kuna dawa. Wewe unaenda unapewa instructions.
si hata kuku zinadungangwa.
I mean leo sungura sijai dunga shindano.
Sungura unadunga hapa hivi ama hapa hivi kwa paja.
Hata kuku unadunga.
Inabidi ukiwa mkulima lazima ujue kutibu hawa wanyama. Hizi zinatumika tu mara moja. For 7 daily, si ndio?
Lakini sasa kama ni ya kupea nini dawa, si lazima ya mnyama, si lazima utupe, iweka tu.
Kama ya mnyama hiyo. Mbaya ni ile
Ile umedunga mtu.
umedungwa. There are things you speak because unajua Unajua life inakuanga ni ya God. God is the one who gives life. So even animals watu walikuwa wanasemanga maneno. So I know today we are about to take its life. God si ati ni kujifurahisha, but tunataka kuondoa suffering ya huyu mnyama kwa sababu prolonged suffering inamaanisha anazidi kuumia. Na before it pass inaweza kuliwa. Mageti nyama yake bado iko poa. Alafu hii kondoo imekaa sana, iko na miaka mob sana. So it can Gich, nini mwabarikie huyu mnyama. Tuna take life yake God, tusamehe tu kwa sababu hatupendi kukosea. Tunajua anarudi tu kule alitoka kwa maker wake, au sio? So you have all the blessings guys. Go and rest with your ancestors. Si ndio hivyo? Nataka nyama ya kondoo. Si bora iingie.
Unaweka macho zote mbili ama?
Yeah.
Na hiyo inaingia imeingia kweli nani?
Ndio tunaicheki. Sasa hii inaulizwa.
Eh, kaa ioni.
Morio form. Imedunga.
Umesikia? Umesikia aje? Kitu ni uchungu.
Mara hapa hivi tuna treat makondoo bwana. Hiyo kitu inaweza kupiga, si nimekuambia, hebu cheki. Nikaa imeiambia.
Mm.
Hiyo ingine nikaa imeiambia hiyo kitu ni deadly.
Inasumbua.
Kana nguvu chini.
Sasa nikuulize, na hii kubwa utaweka kweli?
Hiyo kwanza bazenga hiyo.
Kama hii ni ndogo sasa na hii kubwa.
Dawa dawa. Hata binadamu huanga anakataa shindano. Mimi nishaendaga kung'olewa jino, mzae alikuwa mbele yangu, aliwika huko ndani
Ukasikia kuchange mind.
Alafu wewe unaingiza kitu.
Na bado hajadungwa, ameshikiliwa tu, ameambiwa fungua mdomo.
Kuna shindano moja hapo inakuanga deadly.
We, kwanza ya juu wewe. Sawa. Kuna kamoja tu kamebaki kidogo.
Sasa zimeenda penye unachinja.
Tuna treat wanyama. So leo tumetembelea hii ni buga la wanyama. Shule walikuwa wanasema aje? Buga la wanyama ama genge la wanyama.
Animal home.
Animal home. Leo tuko na sungura zinakuanga mgonjwa.
Sungura.
Eh.
Lazima tu inapata ugonjwa wake pia.
Ni mbaya, mnasikia paka sungura inakuanga mgonjwa. Ni mambo mbaya.